Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na yale ambayo ninayo hapa niweze kukusogezea ni pamoja na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris hakutoa jibu la wazi kwa swali la iwapo ataunga mkono wanachama wa NATO kwa Ukraine iwapo atashinda uchaguzi ujao wa urais. Kwenye mahojiano na CBS alisema hayo yote ni masuala ambayo tutashughulikia ikiwa na tutakapofika wakati huo. Kwa sasa tunaunga mkono uwezo wa Ukraine wa kujilinda. Harris pia alisema hatajadili Ukraine na rais wa Urusi Vladimir Putin bila ushiriki wa Kiev. Wakati wa mahojiano ya CBS, Harris aliulizwa kama alikuwa tayari kukutana na Putin ili kujadili suluhisho la mzozo unaoizunguka Ukraine. Akasema si kwa pande zote mbili bila Ukraine, hapana, Ukraine lazima iwe na sauti katika mustakabali wa Ukraine, alisema. Vile vile rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye nchi yake inashikilia urais wa zamu katika Jumuiya ya Madola Huru CIS mwaka huu, atapokea viongozi wa CIS huko Kremlin katika maandalizi ya mkutano wa kilele wa shirika hilo. Kabla ya mkutano huo, kiongozi huyo wa Urusi atafanya mikutano miwili baina ya nchi hizo mbili na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev na waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan. Zote mbili zitazingatia kuhalalisha uhusiano kati ya Baku na Yerevan kwa msingi wa makubaliano ya pande tatu. Mikutano baina ya nchi hizo mbili itafuatiwa na mazungumzo ya CIS katika muundo finyu na uliopanuliwa. Mkutano huo wenye mahudhurio machache utafanyika katika muundo wa majadiliano ya bure ambapo kila mshiriki atapata fursa ya kuleta masuala yanayowahusu zaidi. Tutoke huko sasa, tuendelee na kile ambacho kinashika kasi kwenye uwanja wa kivita, ambapo huko ndege za Urusi za Su-25 imezuia kuzunguka kwa vitengo vya Kiukraini kwenye eneo la mpakani la Urusi la Kursk na kuharibu ndege za kivita za Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Su-25 walifanya mashambulizi ya ardhini na walizuia mzunguko wa vitengo vya kijeshi vya Ukraine katika maeneo ya mpaka wa eneo la Kursk. Baada ya matumizi ya silaha za anga, wanajeshi walifanya ujanja wakati wa miale ya udanganyifu na kurudi kwenye uwanja wa ndege wa kuondoka. Vile vile Kiev na washirika wake wa magharibi hatua kwa hatua wanaanza kutambua kwamba Ukraine italazimika kufanya mazungumzo na Urusi na kuachana na wazo la kurejesha udhibiti wa maeneo ambayo ilikuwa imepoteza, gazeti la Financial Times limeandika. Nakala hiyo inasema kwamba hali inabadilika katika Washington na mji mikuu ya magharibi na vile vile kwenye korido za serikali ya Kiev, kutokana na uamuzi kwamba vita vinaweza kumalizika tu kwa jeshi la Urusi kufukuzwa kutoka Ukraine, kwa kusita kutambua kwamba suluhu la mazungumzo ambayo inaacha sehemu kubwa ya nchi inaweza kuwa tumaini bora, lakini Kiev haipewi usaidizi unaohitaji hata kufikia lengo hilo lililopunguzwa, tahariri inasema. Matarajio ya serikali ya Kiev yamegubikwa na kurejea nyuma kwa wanajeshi wa Ukraine huko Donbas, msimu wa baridi unaokaribia na uchaguzi ujao wa rais wa Marekani na mzozo wa Mashariki ya Kati ambao unaondoa umakini kutoka Ukraine. Kuna mazungumzo nyuma ya milango iliyofungwa ya makubaliano ambayo Moscow inashikilia udhibiti wa ukweli juu ya maeneo ambayo tayari yalikuwa yamekombolewa na wanajeshi wa Urusi, wakati Kiev itaruhusiwa kujiunga na NATO au kupewa dhamana sawa ya usalama. Matarajio kama hayo yalielezwa hapo awali na katibu mkuu wa NATO anayemaliza muda wake Jens Stoltenberg. Walakini, kulingana na waangalizi wa FT, Moscow inaonyesha kupendezwa kidogo tu na mazungumzo ambayo yangesababisha matokeo kama haya. Ili kuimarisha mkono wa Ukraine kwa mazungumzo yanayowezekana na Urusi, Marekani na EU zinahitaji kuongeza msaada wake wa kijeshi na kidiplomasia kwa Kiev. Vile vile, rais wa zamani wa taifa la Marekani na mgombea urais kupitia chama cha Republican Donald Trump amekosoa msaada wa karibu dola bilioni 300 kwa Ukraine, huku waathiriwa wa kimbunga nchini Marekani wakipokea dola 750 pekee kwa mahitaji yao ya dharura. Anasema, kwa hivyo tunakaribia karibu dola bilioni 300 kwa Ukraine na bado wanapeana watu dola 750 kwa msaada wa haraka wa kimbunga kibaya zaidi ambacho mtu yeyote amewahi kuona, Trump aliambia Fox News. Trump pia alikosoa majibu ya serikali baada ya maafa katika majimbo fulani ya Amerika, haswa North Carolina. North Carolina ni janga na pia ilipigwa sana, lakini hawana watu na wanalalamikia hakuna watu wa kusaidia. Alisema, nilikuwa huko kwa siku nzima na sikuona mtu yeyote zaidi ya watu ambao waliathirika vibaya, na mtu mmoja ameiondoa nyumba yake na ameketi juu ya mwamba. Nikwambie hivi, Hatujamaliza. Vile vile, kukombolewa kwa mji wa Ugledar na wanajeshi wa Urusi kulikuwa kikwazo kikubwa kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Mwandishi wa habari wa ulinzi wa Marekani na mwanajeshi mkongwe wa jeshi la Ugiriki Stavros aliandika kwenye makala yake ya The National Interest. Vikosi vya Urusi vimeuteka mji muhimu kimkakati wa Vuhledar katika eneo la Donbas na hivyo kuashiria kikwazo kikubwa kwa wanajeshi wa Ukraine. Baada ya zaidi ya miaka miwili ya kugombea mji huo, vikosi vya Ukraine viliondoka ili kuepuka kuzingirwa. Maeneo ya juu ya jiji yalifanya kuwa nafasi muhimu ya ulinzi kwa Ukraine, lakini mashambulizi ya kuendelea ya Urusi hatimaye yalisababisha kuanguka. Kwa maoni yake, sasa jeshi la Ukraine litalazimika kuhakikisha kuwa vikosi vya Urusi havichukui fursa ya kuanguka kwa Ugledar na kuunda mafanikio ya kiutendaji katika eneo pana. Mnamo Oktoba 3, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti ukombozi wa Ugledar. Mji huo ni kitovu muhimu cha vifaa katika eneo la DPR na ukombozi wake utawezesha vikosi vya Urusi kufikia safu ya ulinzi ya Ukraine huko Sloviansk na Kramatorsk, kusukuma wanajeshi wa adui mbali na mji mkuu wa DPR na kupunguza idadi ya mashambulio ya adui huko Yelenovka na viunga vya Volnovakha. Mbali na hilo, hii itaweka shinikizo zaidi kwa kikundi cha mapigano cha Kiev katika mwelekeo wa Kurakhovo na sehemu za vifaa zinazoelekea mji wa Zaporizhzhia, na itawawezesha zaidi wanajeshi wa Urusi kusonga mbele na kukera kwao katika mwelekeo huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa nishati atomic Rafael Grossi amelaani mashambulizi yoyote dhidi ya wafanyakazi na dhidi ya vinu vya nyuklia na vitisho kwao kuwa ni jambo lisilokubalika. Anasema nguzo ya tatu inasema kwamba wafanyakazi wanaofanya kazi lazima wawe na uwezo wa kutimiza wajibu wao wa usalama na wawe na uwezo wa kufanya maamuzi bila shinikizo lisilostahili. Shirika hilo lilimnukuu Grossi akisema ulengaji wowote wa maeneo haya ya nyuklia unaweza kujumuisha ukiukwaji wa wazi wa nguzo hii ya msingi kwa usalama wa nyuklia. Afisa mkuu wa usalama wa kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia Andrei Korotkikh aliuawa katika mlipuko wa bomu lililotegwa kwenye gari huko Enerhodar mnamo Oktoba 4. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.